Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umishonari. Jimbo Kuu Katoliki Arusha, katika kuitikia wito wa Baba Mtakatifu aliyoutoa wakati akizindua Sinodi ya Maaskofu Ulimwenguni itakayofanyika mwezi Oktoba 2023, limeamua kupita katika mchakato ufuatao. Sinodi yenyewe kama tunavyofahamu ni ya miaka miwili, imeanzia ngazi ya kijimbo kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10 2021 na itakamilika huko Roma Oktoba 2023. Ni sinodi ambayo Baba Mtakatifu anataka kuweza kupata mchango wa kila mwanakanisa kwamba ni kanisa la namna gani ambalo Mungu anategemea liwe katika milenia ya tatu. Na hivyo ushiriki tu wake tofauti na sinodi zingine ni ushiriki ambao unamgusa kila mbatizwa na yeyote yule anayependa kulisaidia kanisa. Nembo ya sinodi kiulimwengu ni kama ifuatayo. Ni nembo ambayo tunaona hapa ina mti mkubwa unaofananishwa na mti wa uzima, mti ambao ni mrefu umeanzia chini toka juu na kuweka kivuli kwa ajili ya wana kanisa wanaosafiri. Na katika mti huu kuna mifano kama ya mikono. Hii mifano ya mikono ni mifano ya Roho Mtakatifu ambaye daima analiongoza kanisa katika hekima yake liweze kutembea pamoja. Na juu ya mti huu tunaona kitu mfano kama jua, ni Ekaristi Takatifu inang'aa kama jua, ambayo ni chanzo cha uhai, inawatia nguvu wanakanisa katika safari yao kutekeleza mapenzi ya Mungu. Na michoro inayoonekana hapa ni makundi ya watu ambao wanatembea, ni makundi ya waliochorwa watu wa aina kama 15 hivi. Kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee, kuna wasiojiweza, kuna watawa, kuna watu wa ndoa, kuna watu wasio na ndoa, na pia kuna askofu ambaye hayuko nyuma, yuko katikati ya watu akihakikisha waende pamoja. Ni kanisa linalosafiri pamoja, ni kanisa lilounganishwa kwa ubatizo na kipaimara kufanywa wana kanisa. Na hivyo wanatembea katika safari ya ushirika wa pamoja, wanabeba utume wa pamoja, ingawa katika huduma tofauti katika utendaji wao. Na mbele kabisa ni watoto wanaoliongoza kanisa, wamewekwa kama mbele, na hivyo kuonyesha kanisa linaitikia wito wake Kristo wa kukubali kwamba waacheni watoto waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbingu ni wao. Na hivyo ni kanisa linalotembea katika kuheshimiana na katika kujaliana, na ndiyo maana linaelekea sinodi ya 2023. Na ndiyo maana limekaa katika ile dhana ya kisinodi katika utendaji wake wa kila siku wa kisinodi ambao umebebwa na nguzo tatu, na nguzo hizi zinajitegemea. Kuna nguzo inayosimama peke yake, zote zinajitegemea katika utendaji. Ndio maana kuna ushirika, kuna ushiriki na umisionari. Kwenye ushirika ni tumeunganishwa na tumepatanishwa na Kristo na Baba, na tukaunganishwa na Kristo na Roho Mtakatifu, lakini akatuunganisha sisi na Roho Mtakatifu na pia akatuunganisha sisi kwa sisi. Katika ushirika ni pale ambapo kila mwanakanisa anatoa karama zake katika kujadili, katika kuamua, katika kusali na katika kuyafikia maamuzi mbalimbali ya utume wa kanisa. Lakini kazi ya kimisionari ni kazi ambayo kanisa limetumwa kuwa alama ya wokovu kwa ajili ya ulimwengu, na hivyo kuitikia wito wa Kristo wa kwenda kuwa sakramenti ya wokovu kwa ulimwengu, likitakasa mifumo mbalimbali ya ulimwengu na likiufanya ulimwengu ni mahali pa kukaa, mahali ambapo tutakaa katika undugu na kutenda yote kwa ajili ya faida ya kila mmoja. Sinodi hii ina malengo yake, na malengo haya tumeweka katika ufupi. Lengo la kwanza ni kuwa mashuhuda wa upendo wa Mungu. Hapa ni kuitafakari historia ya kanisa, Roho Mtakatifu alipoliongoza kanisa kuanzia lilipoanza mpaka leo, likiongozwa na maandiko matakatifu na pia mapokeo yaliyo hai ya kanisa ya kuonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Lakini jambo la pili ni ushirika usio na mipaka. Ni kanisa ambalo lamtambua kila mtu, halitaki kumwacha yeyote, na ndiyo maana sinodi inataka tuweze kuwagusa hata makundi yaliyo pembezoni, wale waliosahaulika, kwa sababu na wenyewe wana mchango wa kuboresha katika kanisa la Mungu. Lakini jukumu la tatu au lengo la tatu ni kuheshimu karama na vipaji vya kila mmoja kwa ustawi wa jamii.
Ndiyo maana sinodi imekuja ikimgusa kila mbatizwa, ikitambua kwamba tunazo karama mbalimbali ambazo tumekirimiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa utajiri wa karama hizo ndipo tunapiga hatua mbele katika kuweza kutekeleza utume wetu kama vile Kristo anavyotaka kutekeleza. Lakini pia lengo la nne ni kuzitambua njia mbalimbali za uinjilishaji. Tunapitia katika mchakato wa namna mbalimbali kwenye kuinjilisha na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sinodi hii itaibua njia mbalimbali zitakazosaidia kuweza kuipeleka injili kwa kila mmoja, na hivyo kila mmoja akawa mnufaika katika uinjilishaji, akapokea na kufaidi matunda ya uinjilishaji ambao Kristo ametaka tuutekeleze kwa njia ya ubatizo wetu. Lakini pia lengo la tano ni kutafakari juu ya matumizi yenye tija ya madaraka. Ni kuangalia madaraka yako kwa ajili ya kutoa huduma, yako kwa ajili ya ustawi wa wote na si kwa ajili ya mtu mmoja kujinufaisha. Lakini zaidi ni kuhamasisha jumuiya ndogondogo za Kikristo kukubalika na kuaminika kwamba ndivyo vyombo ambavyo vitasaidia katika kuleta uponyaji, vitasaidia katika kuleta haki, vitasaidia katika kuleta amani na kujenga undugu katika kanisa mahalia na hata katika ulimwengu. Lakini pia tunafanya sinodi tukiwa jimbo letu likiwa chini ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambaye ni msimamizi wa misioni, na hivyo tunamwalika aendelee kutuombea katika safari hii ili mchakato wa sinodi uweze kuleta matunda yanayostahili kwa ajili ya kanisa. Na hapa ndio sinodi wenyewe tunaona katika uhalisia Baba Askofu akiwa amekaa pamoja na watu mbalimbali wakiwemo mapadri, wakiwemo watawa, basi wote wanajadili kwa pamoja ule usinodi, namna ya kuweza kuendelea katika kubeba ujumbe wa Mungu kadiri ya maagizo ambavyo kanisa limetuagiza. Na hiyo yote yanakwenda katika lile lile kanisa la kisinodi, tunaongozwa katika ushirika, ushiriki na umisionari. Nawatakia ushiriki mwema, nawatakia kuzitoa karama zenu vyema, nawatakia kufanya kwa uaminifu utume huu na kwa ukamilifu, tukishirikisha makundi makubwa kadiri inavyowezekana. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari.